Alright. Asanteni watu wa Nakuru kwa kunikaribisha. Mimi naitwa Mr. Kimbikimbi. Niko na furaha kubwa sana kufika Nakuru. Kitu ya kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu mwenye ameniongoza kwa safari, ingawa nimefika kama matako yangu imechoka, lakini sasa niko Nakuru. Hata mwalimu wangu wa maths alikuwa anashinda akiniambia ati nyamaza, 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 666 nyamaza. Sasa hii hapa niko Nakuru na yeye anachunga mbuzi mahali. Ya pili, mimi naambia Deputy President wa Kenya Rigathi Gachagua, mambo ni matatu. Sasa hii umeanza kucomplain ati oh, mnapenda Ruto. Unataka tuue Ruto ama tukule Ruto? Ruto tunampenda sababu gani? Ruto ndio ule president ataenda term moja. Tena Ruto ndio ule president ako na mdomo tamu kama sukari. Ruto anaweza convince mtu mwenye amekufa mpaka afikiria hajakufa, lakini amekufa anaenda kusikwa. Unajua kikwetu mtu akikufa na hataki kuenda kwao, ana akili. Mjinga anasema hataki kuingia kwao na kichwa, anapenduliwa matako inaona mahali ametoka, kichwa inaona mahali ametoka, matako inaangalia boma. Sasa mjinga anafikiria bado ako Nairobi, kumbe anaingizwa ng'ombe inaenda kuzikwa. Hiyo ndio inakaa kama serikali ya William Ruto. Hii serikali tumeisoma, tumeiona na tumeipima na tumeijua. Saa hii imebaki masiku kadhaa tuende election. Kalonzo atakuwa kwa debe kama kawaida, sababu tuko na Wakamba na watu wengi watakuwa kwa debe, lakini mimi sio lazima William Ruto awanie urais. Sababu gani? Kazi imemshinda. Angalieni, watu wanakufa njaa, watu wanaumia, watu wengine hawana mahali pa kulala. Hapa Nakuru town kuna chokora. Magavana ndio wanajaribu kufanya kazi kidogo, pesa hakuna hata kwa magavana. Counties wanalia kazi, hata hawana pesa ya kulipa wafanyikazi. Madaktari ndio hao wanagoma, walimu ndio hao wanagoma, mapolisi hawa, alafu Ruto anatumia mapolisi vibaya. Kwa hiyo kelele yote na kutufukuza hapa na pale, kutupiga rungu karibu wanivunje kiuno, na wana make sure wamemaliza uzazi yenye kwa tumbo yangu. Wanapiga matako, wanapiga rungu. Saa hii wapige tax na rungu, waende wapige matako ya hiyo tax. Ruto nyoa. Ruto nyoa kichwa ya tax. Ile 1,000 ungenitumia nikunywe nayo hata kama ni Tusker soda, nijiburudishe, sababu hiyo ni compensation. Hiyo ni compensation. Saa hii mahali tumefika, maisha ya Mjaluo ni sawa kama ya Mkikuyu, kama ya Mnandi, kama ya Mmeru. Wakenya tushikane pamoja, tujue tutapigana na hii dikteta aje. Na wewe Gachagua, mambo ni matatu. Usianze kulia oh, oh, oh. Gachagua mambo ya kwa William Ruto ndiye alisema, sio mimi. Hapa Kenya tunaenda sasa, tunaenda na mambo matatu tu. Ya kwanza, wewe Gachagua ujiusulu, resign. Ya pili, najua Wakikuyu wakisikia nikisema hivi, nao ndio walikuwa wanaimba oh, okera tene. Sasa hii imeni okera tene, mkikulwa na njaa. Njaa inawakula mpaka kwa huko ndani kwa wengine kwa matako. Sasa hii mbona muimbi okera tene mkienda mjengo? Mambo ya kwanza resign. Mambo ya pili, ukiona kitu imekuwa moto ginene, toroka Kenya uende Uganda. Mambo ya tatu, ukiona imekuwa moto, meza sumu ukufe uende mbinguni. William Ruto alishatembelea Mungu akamwambia kuna watu wanafaa waende. Ya tatu, Mimi nashukuru Baba Raila Amolo Odinga, sababu baba sasa ako nje ya 18 anapima venye ng'ombe zinaenda mtoni. Serikali ya William Ruto baba anawapima. Hakuna tactic mnaweza tumia saa hii munyoroshe Kenya. Kenya imekaa hivi, imebend kama usucho oh sorry, kama ile usuri ya nyumba yenye ya nyasi yenye inachwero, ndio hiyo ya mwisho. Mimi naambia watu wa Nakuru na MP wa Nakuru, fanyieni watu wa Nakuru kazi. Hii sio wakati wa kubraga ama kupiga kifua. Wakati mlikuwa mnataka kura, mlikuwa mnatembea hata na mguu kama mmeparara na slippers. Saa hii mnapaka mafuta mpaka kiparangoto ina sign, forehead inatokea kuliko hata nywele. Ma MP wa Nakuru, join Susan Kihika, fanyeni kazi, wacheni ujinga. Saa hii Nakuru ni safi at least, sababu ya huyu gavana wetu Susan Kihika. Asante sana mheshimiwa kwa kunikaribisha Nakuru, ingawa mimi sio wenyu, mimi niko ile upande nyingine, tutapigana. Lakini hata Susan Kihika anajaribu, ameshinda ule mwingine, hata watu wa Nakuru wanaweza ona. Asanteni sana watu wa Nakuru.